Pata bahati ya kukutana na moja ya washereheshaji, I mean, ambaye alikuwa anaongoza msiba huu katika ukumbi wa Tanzanite Hall mkoani Morogoro. Kaka, pole kwa msiba.
Asante sana.
Samahani, unaenda kwa jina kama nani, MC nani?
Mimi naitwa MC Matemba, mjoli wa Bwana.
Sawa sawa. Wakati unapata taarifa ya msiba ulikuwa wapi?
Ukweli wakati napata taarifa ya msiba nilikuwa naongoza msiba mwingine kama mshereheshaji pale CCT Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Sawa sawa.
Actually nilipata taarifa kabla ya alfajiri kwamba dada Lilian alipata ajali, na ndicho nilichokiamini.
Ajali.
Wakati nasubiri kuanza ratiba ya ule msiba, nikakutana na MC mwenzangu anatoa pole na RIP kwa dada Lilian. Kwa kweli ilikuwa ni mshtuko wa ajabu sana.
Sawa sawa. Pole sana. Ni moment gani ambayo umewahi kushare nayo ambayo ukikumbuka unaumia?
Yako mambo mengi, lakini moja kubwa, tarehe 14 mwezi wa pili mwaka huu tulikuwa Tanga na dada Lilian.
Sawa sawa.
Ilikuwa ni siku ya birthday yake akitimiza miaka 50. Tulikutana pale, tulikuwa na safari ya kikazi. Nilikuwa nimevaa pants hiyo siku. Tulivyofika pale ukumbini alikotuandalia chakula, dada Lilian akasema, mjoli wa Bwana, hata kama ungekuja bila kaptula bado wewe ndio ungeshika mic ya kuongoza siku yangu.
Amina. Amina, amina.
Nilipata neema na kibali machoni pake cha kuongoza birthday yake ya mwisho kabla hajalala. Ni jambo ambalo nitalikumbuka miaka yote.
Pole sana kaka. Neno moja basi kwa watu ambao wameweza kufika na kuomboleza pamoja na familia ya marehemu.
Biblia inasema ina thamani machoni pa Mungu mauti ya mcha Mungu wake.
Sawa sawa.
Lilian alilitumikia kanisa, Lilian alitumikia jamii, alikuwa kiongozi. Nina imani na nina uhakika Mungu amempa fungu lake mbinguni. Sisi wanafamilia tulipokee na tumshukuru Mungu, lakini tuendelee kumwombea mjomba wangu na binti yetu Grace pale hospitali.
Amina. Sawa sawa.
Mungu akamuinue tena na maisha yaendelee.
Pole sana, mimi nikutakie uombolezaji ambao wenye utulivu na amani ndani yake. Pole sana.